Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Has Billion, jana tulikuwa tuna story kama mbili ambazo nilizipata, ningesema nitakuwa nakuja live in a straight maisha yetu halisi ambayo tunayo. Of course niko Dar es Salaam, maeneo ya Manzese fulani tip top hivi, ndio mazingira ambayo unayaona barabarani kabisa, lakini imenibidi nikusogezea story kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza siku ya jana. Unajua, watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya Diamond kuweza kushika nafasi ya kwanza na kwa wasanii wote ambao wanapatikana Afrika Mashariki, lakini pia ni jambo gani ambalo limempelekea kuweza kuingia kwenye chati za Billboard na kuweza kufanikisha kama msanii ambaye kwa Tanzania ni msanii namba moja ambaye ameweza kuwin na kuweza kufanikisha hiyo nafasi kwa hapa nchini Tanzania. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya kuweza kuingia kwenye ile chati ya Billboard, na ukiangalia ni kutokea nchini Marekani, huwaga sio rahisi sana kwa Tanzania mtu kuweza kupata hiyo airtime ya kuweza kufika pale. Sasa nikupe tu the main reason ambayo imeweza kumfanya kuweza kuishika hiyo nafasi na kuweza kuingia kwenye ile chati na chati za Billboard. Kelele kelele fulani hivi, lakini nishakwambia haya ndio maisha halisi ya Dar es Salaam, na nakuwa nakusogezea one story after another. Kigezo cha kwanza ambacho amekichukua na kuweza kumweka kwenye ile mainstream ya Billboard Top 100 nchini Marekani ni kwa sababu ya views ambao amewapata kwenye mtandao wa YouTube, na hatukipata pia airtime ya kuweza kuangalia. Kigezo namba moja kabisa ambacho amekitumia ni cha yeye kuweza kuwa na views wengi ama watazamaji wengi ambao wameweza kutazama kwenye chati na platform ya YouTube kwa barani Afrika, na wamechukua Sub-Sahara. So kama umeipata hiyo airtime ni Sub-Sahara pekee ambayo nimeweza kutake time. Mimi naweza nikakwambia kwamba sababu kubwa zaidi ya msingi ambayo imemfanya kuweza kutazamwa ni kwa sababu ameweza kufikia hatua ya yeye kuwa mtu wa kwanza kabisa kutazamwa na watu wengi Afrika Mashariki, lakini pia sio Afrika Mashariki tu, bali ameweza kuwa sehemu ya wale ambao wametazamwa Afrika nzima. Kwa sasa ameweza kuishika nafasi ya tatu kama msanii kutokea Afrika Sub-Sahara wanaita Sub-Sahara continent, akiwa ni msanii pekee ambaye pia ameweza kuingia kwenye ile top 3 ya watu ambao wametazamwa zaidi. Wa kwanza ametokea nchini Nigeria na anaenda kwa jina la Burna Boy akiwa ameichukua nafasi ya kwanza kabisa, na then mtu wa pili anaitwa, tukiachana na Burna Boy, anaitwa Davido ambaye naye pia ameweza kuishika nafasi ya pili kama msanii ambaye anatazamwa zaidi barani Afrika, na nafasi ya tatu ikawa imekuja kwa msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Bwana, watu wengi walikuwa wanajiuliza ni vigezo gani ambavyo vinamfanya Diamond kuweza kuichukua nafasi kubwa zaidi na kuweza pia kuwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana na kuweza kuingia kwenye ile top 100. Nikakwambia the mainstream ambayo imechukuliwa zaidi ilikuwa ni idadi ya views ambao wamepatikana kwa kutumia YouTube, ambao waliweza kupata airtime ya kuweza kuangalia kazi zake kwa mwaka 2020, na alikuwa na views ambao walikuwa ni zaidi ya milioni 100 ambao alikuwa amepata airtime ya kuweza kutazama kwenye platform ambayo amejaliwa kuwa nayo. I guess kuanzia siku ya leo utakuwa hauna swali tena la ni kigezo gani ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye top 100 ya Billboard kama msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, lakini pia ambaye anafanya vizuri Afrika Mashariki na anayefanya vizuri pia barani Afrika. Nikupe airtime ya kuendelea kutune in kupitia HBTV kwa ajili ya kujipatia pia update zetu ambazo zitakuwa zinaendelea. This is live from the street. Yeah, na ni mitaa nilikuwa nimepita mitaa ya Tip Top Manzese jijini Dar es Salaam. Good time, have a good time.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.